Uliona wapi urafiki wa paka na panya? Lazima mmoja ataliwa tu, na tunamjua ni nani.
Baba, wasoma gazeti jioni?
Hamna mwanangu, nadurusu tu, kwani habari zote nishasikia redioni.
Na vipi kuhusu kufungwa skuli, wamesema chochote?
Kenya imetangaza kuwa shule za msingi na sekondari ama upili zitafunguliwa mwaka 2021.
Kwa kweli serikali imetukosea sana leo. Watu wengi wamefutwa kazi sababu ya hili.
Sasa hapo serikali ina makosa gani?
Baba na mama, mimi nilikuwa naenda zangu kwa kina Zunde kujisomea.
Huyu kijana sina imani naye.
Kama unavyojua Zinduna ni mtoto mdogo sana. Tumemfuta wenyewe makamasi juzi.
Acha ujinga, vitu vingine sio lazima upewe, chukua tu.
Sitaki kuyasikia mpaka kumaliza chuo.
Babako unamjua vizuri? Chunga vya mwiba vile gizani.
Amekatiza ndoto za mwanangu, na huyu Zinduna atanitambua.
Pola kotuwa kuna maiku.
Zinduna!
Eh bwana, mambo vipi na karibu katika kipindi unachokienzi cha 001 Mashinani, na hii leo tumeweza kukita kambi katika mtaa wa Kongowea ambapo hapa kuna bonge ama babu kubwa la sherehe. Kwa hivyo utakuwa unajua kinagaubaga, yani kwa nini tuko hapa na sherehe ni gani, au sio? Zidi kutegea ndani ya Fontech TV, usahau kwamba kipindi hichi kimeweza kudhaminiwa na Talent Factory, au sio? Unaweza ukajiinua na kujijenga kimaisha kutumia tu talanta yako. Uko wapi wewe? Umeshaitambua? Eh bwana, ungana nasi tusikie bonge la story hapa, au sio? Ambapo hapa tulikuwa tunasherehekea ushindi kwa awards tofauti tofauti, na hapa kando yangu niko naye basi mwigizaji aliyekuwa mkali sana. Wacha tumsikie.
Hujaumia zaidi ninavyoumia mimi. Kupata mimba si kupenda kwangu. Mara ngapi nimekuambia tuongee? Unajua mimi napitia nini kama msichana mdogo? Mara ngapi umeitwa shuleni huendi? Unajua nilipitia nini ndani ya mikono ya ule principal wetu? Unajua hii mimba nilibeba kwa sababu ya nini? Ama uko hapa tu kunipandishia sauti kunilaumu? Mara zingine natamani hata afadhali ingekuwa mama hakufa, kwa sababu you don't have my time. Sasa leo basi nakwambia, hii mimba sikuibeba kwa kupenda. Kila siku nalia, siwezi lala bila kulia, lakini hujali. Nilipobakwa wala hata hukujali.
Labda tujitambulishe tu kwa majina.
Aye, kwa majina naitwa Fauzia Mgala. Ya, na mimi ndo niliact kama Zinduna katika hii movie ya Fikirini.
Oh, kwa hiyo katika hii movie ya Fikirini wewe ndio ulikuwa
Zinduna, mimi ndo nilikuwa main character, lead actress.
So labda tueleze pati yako ulikuwa unacheza kama nani hapo?
Mimi nilikuwa nacheza kama mtoto mdogo msichana who is still in high school and mwenye amekatishwa masomo yake na corona all that time, then akabakwa. So I was basically the daughter to Mzee Bafe. Yeah.
Okay. So katika ile uigizaji wako wewe mwenyewe ukiangalia kabisa, ulipenda sana pati gani?
Mimi part yenye nilipenda ni ile part yenye nilikuwa naenda kupuke. Sasa ile sasa babangu akirecognize kama niko na mimba, nikienda kupuke. Hiyo nilipenda kwa sababu ilinifanya nicheke. Alikuwa na hasira but alikuwa na humor. But my best part kabisa yenye ilinibeba ki emotions, it is that time mwenye nilienda kuangalia babangu amekata nani, alafu nikipata ni best yangu. Hiyo ndo part nilipenda kwa sababu ilinibeba na emotions. Kwa sababu ukiangalia this person is not my boyfriend but babangu alishuku, so he was my close friend, alafu ndo huyo amekatwa. You get that feeling.
Yeah. So wewe kama msichana kwa kweli bado naweza sema ni msichana mdogo tu ambaye anainukia, lakini pia uko na talanta. Na pale nje kunao wasichana tofauti tofauti ambao hawajaweza kwanza kutambua talanta zao. So Na kuna wale labda wametambua, lakini kwa sababu ya environment ama watu wanaowazunguka wanashindwa kuzikuza. Ungewaambia nini?
Mi naweza waambia kitu kimoja, wasiwahi give up. If you know you have a talent out there, never give up. Fight for your talent. Challenges ziko mob, kuna family. Family wanaweza kuambia don't act, acting hailipi, una act kitu gani? But fight for it. If that's what you love, then fight for it. Never give up. Alafu usiingie kwa industry ukitarajia mafanikio instantly. No, it doesn't work that way. Mafanikio hayakuji instantly, yanakuja after a very long time, after perseverance and struggle. Lazima ustruggle ndo ufikie mahali umefikia. If you have a talent, then don't give up, work on your talent. Kama hauna talent bado jitambue. Kila mtu ako na talent katika hii dunia, hata kama ni kuchekea watu. That is your talent. It can pay you. Talent pays. So if you don't have a talent, find your talent. And if you have it, then fight for it. Never, never give up. Just fight for your talent. Hata kama ni nani anakuzuia, ni nani anakuzuia. I tell you, kuna watu watakuzuia. Family, in fact, mi nimezuiliwa mara nyingi sana. But now, saizi wanaona fruit ya hii and they're like, okay, so this is what you were telling us. Yeah. Fight for your talent. Just fight for it and never give up. And then mweke Mungu mbele. Yeah, that's it.
Yeah, naona basi umeshikilia award yenyewe.
Yeah.
Yeah, kongoleni sana. Ni mimi ningependa kuwapatia kongole, hata pia Fontech TV inaweza kuwapatia nyinyi kongole. Kwa kweli hili ni jambo la kupigiwa mfano na muendelee na moyo huu huu kwa kweli.
Asante, tumeshukuru.
Asante sana.
Amekatiza ndoto za mwanangu, na huu Zinduna atanitambua.
Mtazamaji, hapa pembeni niko naye mzee, wanasema ni wakali wa hizi kazi. Na hapa mzee ni kama unavyomuona ameweza kushikilia nini mkononi mwake. So tutakuwa tunapiga naye story kujua yeye ni nani na katika hii movie ya Fikirini yeye amecheza kama nani. Wewe ka stand by kuweza kusikia kutoka kwa Fontech TV. Usahau kwamba kipindi hichi kimeweza kudhaminiwa na Talent Factory, au sio? Unatambua talanta yako na unaikuza ili kuweza kuinua wengine. Habari yako mzee?
Mzuri sana.
Wanakuita nani?
Mimi kwa majina yangu ya kawaida kabisa yenyewe naitwa Mzee Abdalla Ahmed Abdalla. Katika jina la usanii ambalo nililocheza katika Fikirini nilikuwa nikiitwa Mzee Bafe.
Oh, Mzee Bafe.
Na mimi ni baba ya Zinduna.
Oh, Zinduna. Labda katika Zinduna unaweza ukazungumziaje kwa kifupi hii filamu ilikuwa inatoa maadili gani kwa jamii?
Hii film ina mafunzo makubwa sana. Kwanza, mtu asifanye jambo bila ya kufikiria, sababu weza kutenda kitu ambacho kibaya kwa mwenzako kabla hujafikiria ambavyo sivyo, kwa sababu hili jambo lilitokea kwa niaba ya mtoto wangu kupata ujauzito, ndio nikawa mbaya sana.
So labda utueleze tu wewe kama mzee ni pati gani kama actor ambayo uliipenda sana katika kuakti Fikirini?
Pati ambayo nilipenda sana mimi ni ya ule uzee, ule mzazi au baba. Mimi nilikuwa baba ya msichana wangu mmoja, na msichana yule nilikuwa nimempenda sana. Nimewahi hata kuuza ng'ombe zangu zote ili kwa sababu nimsomeshe, lakini kukana vidudu watu wakawa wanamnyemelea yule mtoto wangu, msichana wangu, mpaka mwisho wake wakampachika mimba. Na yule aliyempachika mimba alikuwa kwa si yule nilimdhania, yule nilimdhania sie, lakini alipachikwa mimba kwa sababu ya kurepiwa na ndugu yake yule ambaye nimemdhania.
Okay. So wewe sasa kama mzee kwa kweli unakuwa mfano kwa wazee wengi ambao wako pale na bado, kwa sababu kuakti kweli si kazi ambayo unaifanya tu ukiwa mtoto, ukiwa kijana, na hii inaonyesha kwamba hata ukiwa mzee bado unaweza ukatambua talanta yao na ukaweza kuikuza. So wewe unaweza kuwapatia changamoto gani wale vijana na hata wazee kwa jumla kuhusiana na hili?
Ni kweli haswa upande wa vijana. Kwa upande wa vijana nasema ya kwamba kazi zipo za kufanya, na usanii ni kazi kubwa sana. Usanii unaweza kukuweka pahali ambapo wewe mwenyewe pia huwezi hukutarajia, na usanii ni kazi kubwa sana ambapo kama ile kazi nyingine mwingine anavyofanya. Na mimi nasema kwa vijana, Wawache mambo ya kula hii mambo ya mihadarati. Mihadarati inapoteza, inamfanya mtoto alemae. Ni afadhali awe akae na vijana wenzake wenye busara na kufikiria wapi anakwenda. Maanake kama vijana hawa niliokuwako nao mimi ni vijana ambao wana busara, ambao sasa maendeleo yao ikiwa watakuwa pamoja kama hivi hivi, basi watakuwa mbali sana. Na nawasisitiza pia wazee wenzangu kama hivi, baada ya kukaa chini na kwenda kucheza dumna na kucheza drafu, afadhali wangelikaa chini na kukaa na kufikiria jambo lipi la kufanya zaidi.
Bwana, huyo ni mzee ambaye kwa maneno yake ya busara ni kama ulivyoyasikia kwamba vijana ni lipi wafanye na hata wazee vile vile, na wajapo tafuta kitu cha kufanya, hususan kugundua talanta zao na kuweza kuzikuza, wanaweza kuepukana na utumizi wa mihadarati na pia kuwa watu wa maana katika jamii, kwa sababu vijana kama leo hii wataweza kujiingiza katika mihadarati, basi yamaanisha hatutakuwa na taifa hapo kesho. Kwa hivyo asante sana mzee kwa mchango wako, na Fontech TV inapenda kukuambia kongole kwa pia awadi yako ambao uliweza kushinda. Ulishinda hii kama nani?
Mimi nimeshinda hii kama best actor wa Coast.
Best actor wa Coast. Yeah.
Coast mzima yani.
Coast mzima.
Naam. Kuna magwiji ambao wako ambao mimi nimewacha kitambo sana, wao wameendelea zaidi, lakini naona mimi kama ambaye nimetunukika.
Yeah. Ni kama ulivyomsikia mzee mwenyewe pia anajivunia, na hili pia ni jambo la kupigiwa mfano kwa wazee wengi na wale pia wako katika huu ulingo wa kuakti kwa jumla. Asanteni sana, karibu.
Asante, shukran sana.
Njia mamangu, umekuwa kama tochi kwenye giza popote napopotea. Kuna wengine wako chini huko, watu muhimu sana kwenye shughuli zetu za kufanya sanaa. Nadhani wakuweza kuja hapa juu, lakini tunatambua uwepo wao. Sisi tuna miaka 3 tu, kuna watu wamefanya sana miaka kama 20, lakini Mungu labda hajasababisha ikawa upande wao, lakini Mungu ametuona sisi kwamba tuna bidii fulani, akaamua kutuzawadia kitu kama hichi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu yenu tumeweza kupata ushindi, na kwa sababu yenu tumeona tuwaite tusherehekee pamoja.
Wanakuitaje?
Naitwa Dennis Humphrey, lakini wengine wananiita Nasibu kwa sababu mimi ni mtoto wa Kikristo, lakini baadaye nikaslimu nikawa Mwislamu.
Okay.
Ndio.
Labda tu tueleze leo ni siku gani na mbona tuko hapa?
Leo kwetu ni siku muhimu sana, ni siku kubwa. Kama inavyojulikana, kwa sababu ni kitu kikubwa, ilikuwa tulishinda tuzo za Kalasha ambayo tulishinda kitengo cha Best Original Screenplay na Best Local Language Film. Ni ushindi mkubwa kwetu, ni kitu kikubwa ambacho kinatuonesha kwamba bidii zetu Mungu amezilipa kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tukaamua turudi nyumbani tukasanyikane na mashabiki wetu, wenzetu, wazazi wetu, ndugu zetu, ili tusherekee angalau hichi kitu, ili tukaweze kuweka alama katika mioyo yetu na katika historia ambayo tunahisi tumetengeneza.
Kwa hivyo mlipata ushindi huu kupitia uchezaji wa filamu.
Naam.
Labda tuelezee tu kidogo kuhusiana na filamu yenyewe, ilikuwa inaitwaje na mlikuwa sana sana inagusia ujumbe gani?
Sawa sawa, filamu yenyewe inaitwa Fikirini. Fikirini nadhani ni jina ambalo mtu akilisikia anashindwa kulielewa labda moja kwa moja. Tumeita filamu Fikirini kwa sababu watu kwenye hii filamu wahusika tofauti tofauti wanafeli katika kufanya maamuzi kwa sababu wanashindwa kufikiria. Ndio maana filamu yenyewe ikaitwa Fikirini, na sana sana tumegusia mambo ambayo yalitokea baada ya shule kufungwa kutokana na mikasa ya COVID. Hivi vitu vyote, watoto kufunga shule, shule kusongezwa mbele, zisifunguliwe zile tarehe zinazojulikana. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza filamu ya repercussion ambazo zilikuja hapo, na moja ilikuwa ni kitu ambacho kina trendi cha masuala ya watoto wa shule kushika mimba. Kwa hiyo mhusika mkubwa ambaye anaitwa Zinduna pale alishika mimba, lakini kwa njia ya kutatanisha, tukaiwekaeka hivi njia isiwe moja kwa moja. Kwa hiyo kuna twist kidogo pale ambazo tumeweza kuzionyesha kutokana na hii filamu ya Fikirini.
So unahisi kabisa kwamba filamu hii ilikuwa inastahili awadi hii, na labda ukiangalia ni vigezo gani ambavyo unaona vilikuwa vina utofauti kulinganisha na filamu zote, japo wewe najua haukuwa kati ya wale majaji, lakini unafikiria waliweza kugusia nini?
Naam, kwanza kikubwa zaidi filamu hii naamini kwamba kushinda ile tuzo inastahili, kwa sababu wengi wetu huwa tunatengeza filamu tu bora ni story, lakini kuna aina fulani za story ambazo ukizieleza ama ukizigusa moja kwa moja unakuwa umegonga ndipo, kwa sababu ndo vitu ambavyo vinafanyika kwenye jamii yetu.
Huu nadhani ni mfumo ambao unatumia katika uandishi wangu, sababu mimi ndo mwandishi wa filamu Fikirini. Ukiangalia masuala ibuka ambayo yanatokea, kitu ambacho mtu akikaa kitazama anahisi kabisa mimi niliko pale, ama kuna mtu ambaye namjua alipitia hali ile. Kwa hiyo unakuwa unazungumzia masuala moja kwa moja ambayo yanahusu jamii, na hizi tuzo sana sana zinaenda kwa mtu ambaye ana create impact kwenye jamii, ambaye anagusa moyo wa mtu katika jamii kwa njia moja au nyingine. Ndio maana katika kutengenezaji filamu huwa nataka kutumia akili sana ili niangalie, je, hichi kitu kinamgusa mtu? Je, nazungumzia kitu ambacho kipo kwenye jamii? Na nimeangalia kwenye filamu ya Fikirini, nadhani mimi mwenyewe niliproduce, lakini nilikuja nikakaa nikaangalia, hebu ngoja niangalie upya. Nikaona vigezo vingi sana ambavyo ndivyo majaji huwa wanaviangalia. Kwa hiyo nikahisi kwamba tunastahili. Ndio.
Okay. So labda wewe sasa ni kama katika hii filamu ya Fikirini wewe ni kama nani?
Filamu ya Fikirini mimi ni mwandishi na vile vile ni producer, lakini niliplay role nyingi, nilikuwa kama editor, vile vile nilikuwa DOP, kwa sababu kulingana na level yetu ya utengenezaji filamu mahali ambayo tulikuwepo wakati huo, tulikuwa tuna uwezo wa kuhire crew. Kwa hiyo ikabidi tu multitask ili kufanya hichi kitu akifanikiwe.
Lakini pia duru za kuaminika ni kwamba wewe ndio CEO wa Black Tronch, au sio?
Naam.
Labda ni msukumo gani uliweza kuwa nao mpaka kuanzisha hivi, kwa sababu pia tunaona kwamba umeweza kuinua vipaji vya watu wengi, na kweli hili ni jambo la kupigiwa mfano, kwa sababu tukizingatia pia wewe mwenyewe tayari ni kijana. Labda utueleze siri hii na ni ulianza vipi na kwa nini ulikuwa na haya maono?
Kwanza naweza sema kwamba kitu kikubwa ni kiu. Wajua ukiwa na kiu utatafuta maji popote yalipo ili uyanywe, yawe jangwani, yawe ndani ya shimo, utatafuta ili uyanywe. Kwa hiyo kwangu mimi nasukumwa na kiu ya kutaka kufanya kitu kikubwa zaidi, kufanya kitu ambacho kita create impact kwenye jamii. Kwa hiyo ukinipimia alafu nikijiona kwamba pale umeniweka bado najihisi kuna kitu naweza kufanya, lakini labda siko katika mazingira sahihi, nitabidi nijitoe ili nifanye kitu. Kwa hiyo mimi nilianza kama mwigizaji kwenye vikundi tofauti tofauti, lakini mbali na hivyo Mungu alinionyesha kwamba talenti yangu sio kuigiza tu, nina upeo mkubwa ambaye nikikaa nje naangalia ile game naiona vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kuongoza watu wafanye hivi na hivi, kuandika script, umeshaona? Kwa hiyo kulingana na upeo wangu nikaona nina uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi nikikaa nyuma kamera. Nikaona basi nianzishe group ambalo nitaweka watu wenye vipaji vya mbele ya kamera na watu wenye crew wengine wawili watatu watakuja, tutatengeneza hichi kitu kwa pamoja. Kwa hiyo nikaamua kufungua production ambayo inaitwa Black Tronch Film. Ilianza 2017, yeah, 2017 mpaka sasa. Tulianza tu tukiwa watu kadhaa tukifanya comedy kwenye YouTube, wengine wanatudharau, wengine wanatucheka, lakini tulikuwa tunajua kwamba tunafanya nini. Wajua siku zote kwenye jamii usingoje kuja kufuatwa ukapewa nafasi, tafute ile nafasi. Na kuna njia nyingi za kutafuta nafasi. Njia yangu na wenzangu tuliona tufanye kwanza, mtu atuone kwamba tuna uwezo fulani, ndo atupe kitu, atupe kazi, atupe hiki na kile. Kwa hiyo usikae ukangojea ati mimi nina talanta, acha ngoje nitafuata, kuna mtu nataka naomba msaada, ama ufuate watu naomba msaada zi. Fanya kwanza, kuwa na kiu ya kufanya, ukijua kwamba wewe mwenyewe unaweza. Mtu akiona una uwezo, akitaka mshirikiane, mfanye, mnaungana, mnafanya, mnasonga mbele. Lakini kungoja kusaidiwa tu, sidhani kama utafika mbali.
Sawa, bwana, ni kama ulivyosikia jamaa ameweza kugundua uwezo wake na akaweza kutafuta vijana tofauti tofauti ambao ameweza kukuza vipaji vyao, na hivi tunavyozungumza ni kwamba unasikia makofi hapo, ni kwamba ni bonga la sherehe ikitokana na kwamba wameweza kushinda awards kadhaa na hili ni jambo zuri sana. Labda tu turudi kwake tumuulize angependa kuwashauri vipi vijana ambao pia wana talanta kama hizi na wangependa pia kufika mahali yeye amefika.
Wajua vijana wengi wanaridhika na kenye ambao wanajua muda ule, na hufai kuridhika hata kidogo. Usiporidhika unabidi ujitume, ujiongeze, ufanye research kila siku, hakikisha kwamba usijidanganye kwamba unajua, kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kufanya ili ujue kwenye industry. Industry kila siku inakuwa, kila siku mtu anapaswa kujiongeza. Kwa hiyo nimekaa nikaona vijana wengi wanashindwa kujiongeza. Mimi najua kuigiza basi tosha. Nikienda pale kesho nitakuwa pale, kesho kutwa nitakuwa pale, lakini nashindwa kujiongeza nikaigiza bora zaidi ya jana, kwa sababu kuna njia nyingi sana za kujikuza na kujiendeleza, lakini watu wameridhika na pale walipo, wameridhika na ule uwezo walionao, wanashindwa kufanya research sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nachowahimiza watu wafanye research, wajifunze, usihisi kama umefika hata sekunde moja. Endelea kusoma kwa watu wengine, angalia movies pia zinasaidia, unaona wenzako wanafanya vitu vya aina gani, na wewe ujue kwamba umefikia wapi na wenzako wamefikia wapi, ndio uangalie utaziba vipi hiyo gap. Kwa hiyo ni siri kubwa ambayo mimi kama mimi na wenzangu tunaitumia kuangalia watu wamefikia wapi na sisi tunajikwamua vipi kutoka mahali tuko tujisongeze mbele. Na kama nilivyosema, kiu, ukiona kiu Utazidi kufanya lolote ili upate maji uyanywe. Kwa hiyo muda wote sisi huwa tunakiwa kutaka kufanya na kutokurupua kufanya kazi. Watu wengi wanakurupua kufanya kazi labda kushindana na wengine ama kuonesha wengine kwamba bana, mi lazima nifanye kazi, kuna kazi fulani nikifanya najua nitakupiga hapa na pale, lakini sio hivyo. Wafoe na malengo yako wewe na wewe kama wewe, nyinyi kama nyinyi mna malengo yenu. Kwa mfano sisi kwa mwaka kitambo ulikuwa tukifanya kazi mara kwa mara, lakini nikagundua kwamba ukifanya kazi kwa mara kwa mara unashindwa kutengeza muda wa kujiongeza, kwa sababu leo nimetoa kazi, kesho nitoe kazi, kesho kutwa nitoe kazi, yale makosa niliyofanya jana nitarekebisha lini? Lazima nikae muda nisome, nirekebishe hapa na pale. Nikishajihisi kwamba sasa nimekuwa tayari kufanya kazi nyingine, naenda kufanya nyingine. Sasa watu wamezoea kufanya kazi kwa mikupuo, wakiamini kwamba kufanya kazi mara kwa mara ndo njia pekee labda ya kufanikiwa, lakini sio hivyo. Sio kazi, ni kazi bora ndio inahitajika, na kazi bora haiji hivi hivi, lazima utengeze muda na vitu vyote hivi.
Safi basi, ningependa kusema shukran sana na kongole sana bwana kwa hii hatua ambayo umeichukua pia kuweza kuinua vipaji kadha wa kadha, ili ni jambo la kupigiwa mfano. Asante sana.
Nashukuru sana.
Yeah.
Asante.